Ahlan wa sahlan, usiku wa deni haukawii kukucha. Karibu katika Mshike Mshike Viwanjani, mshike mshike wa Kariakoo Derby. Jina langu ni Moses Mohamed na kama inavyofahamika Ijumaa huwa tunakuwa tuna wachambuzi kwa ajili ya kutazama kwa kina taarifa mbalimbali ambazo tuko nazo katika Mshike Mshike Viwanjani. Na leo hii pamoja nami studioni takuwa niko naye Shekhe, umevaa suti ya rangi kama niliyovaa mimi, Rashid Saif. Kwema Shekhe?
Kwema.
Karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani.
Karibu wewe pia.
Salama Ngale, mgeni anamkaribisha mwenyeji, usijali, achana naye. Karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani.
Asante, mimi nashukuru, asante kwa ukarimu wako.
Hii ni Mshike Mshike ya dabi.
Ndio.
Hii ni Mshike Mshike ya maandalizi ya Eid al-Fitri.
Kabisa.
Mshike Mshike itakapokuwa inafika mwisho, natamani sana kusikia mialiko kutoka kwenu.
Inshallah.
Sio utualike.
Ningefurahi sana. Hapana, hapana. Mimi kama mwenyeji wa Mshike Mshike ningependa sana kupata mialiko kutoka kwenu.
Basi kama ulivyotualika kwenye Mshike Mshike, pia utualike kwenye hili.
Hapana, kwa sababu mimi nimeshaanza kualika katika kimoja, nyinyi mnanialika katika kilichobaki.
Kwa hiyo kwa nini unatualika kwenye
Ni utaratibu tu.
Asikiliza. Idi hii tualike wewe.
mazungumzo tu?
Basi sawa, mimi nitawalikeni Idi pili, nyinyi mnaanza Idi mosi. Kubaliane tu.
Endelea Mshike Mshike.
Haya, penzi mwana michezo popote pale ulipo, karibu tena katika Mshike Mshike Viwanjani usiku wa leo, na kama nilivyokutaarifu kwamba kesho ndio kesho, asiye na mwana aelekee jiwe. Watani wa jadi watakutana katika dimba la Benjamin Mkapa. Mechi ya watani wa jadi ya ligi kuu ya NBC kati ya miamba miwili ya soka hapa nchini, Yanga dhidi ya Simba, itachezwa kesho saa 11 jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze na kiungo mshambuliaji Deus Kaseke wamezungumzia maandalizi ya kikosi chao kuelekea katika hiyo dabi ya Kariakoo.
Kuelekea kwenye mechi ya kesho, tutakuwa na kikosi chote kwa ujumla, ukitoa mchezaji Yakuba mwenye alikuwa iko na majeraha ya muda mrefu, na pia Chico Ushindi mwenye alipata matatizo juzi akapelekwa hospitali, lakini wengine wachezaji wako vizuri. Saido amesharudia mazoezini, Juma Shabani amesharudia mazoezini. Sasa tuna imani kama wachezaji wote watakuwa vizuri kwa kutumika kwenye mchezo wa kesho. Lakini kitu kikubwa, tunaingia kwenye mechi ya kesho, sio kusema kama tuna malengo yetu wala mkichwa chetu tunaenda kulinda say unbeaten. Hapana, tunaenda kwanza kufanya performance nzuri, tutafute pointi tatu juu tuongeze ile gap ya kwenye msimamo wa ligi na pia kwa ile malengo yetu kama klabu tumejiwekea wakati wa kuanza msimu tuweze kuyafikia. In any ways pressure ya kesho inapaswa kuwa, hata wangekuwa wa 10, hata sisi tungekuwa kwenye fasi nyingine, pressure inapaswa kuwa, lakini ni kweli kesho pressure inakuwa kubwa kidogo juu situation ya hii miaka ya nyuma. Nadhani kama hii miaka mitatu minne ya nyuma hatujaenda kucheza mechi Yanga iko kwenye fasi penye iko na Simba iko kwenye hapo penye iko, na gap ya point iko kwenye in favor ya Yanga. Sasa hicho ndio kitu chenye kinaleta, nasema watu wana imani kubwa, pia imani inaendana na pressure kubwa.
Maandalizi yako salama kwa sababu kila mchezaji ana hamu ya kushinda mchezo wa kesho. Japo tunawaheshimu wapinzani wetu, ni timu nzuri kwa sababu ni timu ambayo ina nafasi kama sisi tulivyokuwa na nafasi. Kwa hiyo hatujaachana mbali, naamini kila mchezaji ana hamu ya kupambana ili kushinda mchezo wa kesho. Mpinzani yeyote lazima umheshimu, ndio kitu muhimu. Sisi sio giant, dabi haina giant, na dabi hasa hii yetu haitabiriki. Naamini sisi kama wachezaji tumejipanga kwenda kupambana ili tupate kushinda mchezo wa kesho.
Kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze pamoja na kiungo mshambuliaji Deus Kaseke wakiuzungumzia mchezo wa dabi ya Kariakoo utakaopigwa kesho katika dimba la Benjamin Mkapa. Rashid pamoja na Salama. Kocha wa Yanga Cedric Kaze anasema pengine Yanga itamkosa Chico Ushindi pekee ambaye alipelekwa hospitali, lakini wachezaji wengine waliokuwa majeruhi wote wamerejea kikosini na wako fit kuelekea katika mchezo.
Na Yakuba Sonye.
Na Yakuba Sonye.
Yes, yeah.
Yeah, of course, kwanza ni jambo zuri kuiona Yanga inakwenda kwenye mchezo huu ikiwa na asilimia kubwa ya wachezaji wake wa kikosi cha kwanza, lakini vile vile na asilimia kubwa ya wachezaji wake tegemeo kwenye kikosi, kwa maana wana wachezaji ambao wamekuwa ndio top performers wa timu kwenye maeneo tofauti tofauti, kuanzia idara ya ulinzi, kiungo pamoja na ushambuliaji. Kwenye mechi kama hii si tu shabiki wa Yanga ambaye anatamani kuona kikosi cha Yanga kiwa kimetimia, hata shabiki wa Simba, hata mwanamichezo wa kawaida anatamani dabi iwe na furaha. Lakini kwa shabiki wa timu ya pili anatamani pia kikosi kiwe kimekamilika ili lolote litakalotokea kusiwe na excuse kwamba tulimkosa fulani au vipi nje ya taswira kama hiyo. Lakini kwa mwalimu tactically huwa anakuwa na wigo mpana wa kuandaa kikosi chake na mpango mkakati kwa sababu ya machaguo mengi ambayo anakuwa nayo kwenye kikosi. Kwa hiyo ni swala zuri, na kwa sisi ambao wapenda michezo na wapenda mechi kama hii ya dabi, tunafurahia kuona situation kama hii kwamba dabi inakuja na top players kwa upande wa Yanga, maybe kwa upande wa Simba wanakuwa wote wapo ili twende tukaenjoy dabi yenyewe.
Salama. Kocha amesema kwamba wenyewe kwanza kabisa hawaendi kulinda ile heshima ya kwamba hawajapoteza mchezo mpaka sasa. Lengo lao kubwa zaidi ni kupata alama tatu ili waweze kuongeza ule wigo wa alama katika msimamo wa ligi. Unafikiri ni rahisi kiasi gani kwa Yanga kufanya hivyo ikizingatiwa kwamba mchezo wa kwanza ulimalizika kwa suluhu?
Sio kitu rahisi kufanya hivyo kwa sababu kwanza hizi mechi za Kariakoo zinakuwa hazitabiriki.
Kwa nini sio rahisi?
Yaani kipindi ambacho kila mmoja anasema anamudu mwenziwe, matokeo tofauti sana anakuwa anajitokeza. Au kipindi ambacho mmoja anakuwa yuko juu zaidi kuliko mwingine, matokeo tofauti pia amekuwa anakuja. Kwa hiyo Yanga kweli yupo katika fomu nzuri, hajapoteza mchezo wote wa ligi na amekuwa na mwendelezo wa kupata matokeo pengine katika zile mechi ngumu ambazo kwa misimu kadhaa zimekuwa zikimsumbua, lakini msimu huu ameweza kupata alama tatu muhimu. Maana yake ni kwamba ni mechi ambayo yes, anahitaji kutengeneza mazingira kuacha gap kubwa la alama ambazo sasa hivi ni tofauti ya alama 13. Maana yake akishinda na kesho kama atashinda atakuwa na gap la alama 16. Maana yake atakuwa amejitengenezea safari yake peke yake kwenye resi za ubingwa pengine, na kumfanya Simba akubali kuweka silaha chini kwamba okay, nimeshindwa. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana kwa upande wao. Lakini hapo hapo kwenye swala la kwenda kushinda mechi kwa ajili ya kuacha alama, hii ni mechi ambayo Yanga anaingia hajapoteza mchezo wote wa ligi kuu.
Ndio.
Maana yake anataka kuweka rekodi nyingine kwamba okay, kama atafanikiwa kwenda kubeba ubingwa basi akiwa hajapoteza mchezo wowote. Lakini kama anakwenda pia kubeba ubingwa akiweza kupata at least alama 4 kutoka kwa mpinzani wake ambaye ni Simba.
Mchezo wa kwanza ulimaliza kwa suluhu.
Ndio nasema kama anashinda maana yake zitakuwa alama 4, si alama moja ile.
Ndio.
Kwa hiyo na hizi za kesho zinaweza kuwa alama 3. Kwa hiyo alichukua ubingwa, historia yani rekodi itakuwa hivyo kwamba alichukua ubingwa labda bila kupoteza mechi yoyote. Au mpaka anakwenda kwenye dabi anatangaza, anakaribia kutangaza ubingwa, hakupoteza mchezo wote, tofauti alama 16 labda ilikuwa hivyo na vitu vingine kadha wa kadha. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo ina tension kubwa sana kwa Yanga, na nimependa alichokiongea Kaze kwamba wao hawa yaliyopita nyuma, yani ni kibarua fulani hivi kishapita, hiki ni kibarua kipya. Maana yake kipya, yani ili watimize malengo yao, huu ni mwanzo mpya.
Hiki ni kibarua kipya. Sawa, tutaona kesho.
Tuishie hapo.
Haya, huo ulikuwa ni upande wa vinara wa NBC Premier League Yanga, na kwa upande wa Simba, kocha mkuu Pablo Franco amesema hana hofu yoyote ya kucheza michezo mikubwa kama mchezo wa kesho dhidi ya Yanga, huku mlinzi wa kulia Shomari Kapombe akidai wanataka ushindi ili kuwapa furaha mashabiki wao baada ya kutolewa katika kombe la shirikisho barani Afrika.
Hatimaye ile siku ambayo imezungumzwa sana, tambo nyingi nje ya dimba.
It's going to be another big match this week. We are going to have to suffer many times.
Inaenda kuwa mechi nyingine kubwa juma hili.
We are used to it because the last eliminatory against Pirates was so tough.
Tutatakiwa kupambana kwa sababu mechi ya Orlando ilikuwa ngumu sana. Lakini natumaini kesho timu itabadili mtazamo na itakuwa tayari kucheza mpira, kujaribu kuwa na furaha, kucheza mpira mzuri, si kwa ajili yetu bali kwa mashabiki wa Simba watakao kuwepo uwanjani kutuunga mkono.
But I hope that tomorrow the team also changes the mentality and it's ready to play a good football, try to have some fun, some joy, not only for us, for all the Simba fans who are going to be there supporting us and watching the game.
Wachezaji tutakaowakosa kesho itabidi msubiri kesho.
And about the players who we will miss tomorrow, you have to wait until tomorrow.
Nadhani mnatakiwa kuelewa kwamba kama mlivyosema ni mechi kubwa. Hatuwezi kutoa faida yoyote kwa mpinzani. Hatuwezi kutoa taarifa ya aina hiyo.
And I think I have No pressure at all.
Sina presha yoyote. Ni mechi ya mpira wa miguu, nimekuwepo kwenye michezo yenye mashabiki wengi, nimekuwa nikicheza michezo kama hii.
It's a football game, a big football game with big fans, but I'm in this position to play this kind of games.
Huwa siogopi, huwa sina presha.
I'm far of being afraid. I'm far of being under pressure.
Wachezaji wote wako vizuri na kila mchezaji ana morali ya kucheza mchezo huu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji wa Simba tuna imani kwamba kila mtu atakapopata nafasi katika mchezo wa kesho atajitoa kwa asilimia zaidi ya 100 ili kuhakikisha timu yake inafanya vizuri na timu yetu inafanya vizuri na tunawapa raha mashabiki wetu. Sisi kama wachezaji kutolewa katika mashindano kama yale imetuweka katika hali ngumu, kwa sababu malengo yalikuwa sio kufikia hatua ile na kutolewa katika hatua ile. Baada ya kutolewa katika mashindano yale, sisi kama wachezaji tuliweza tukakaa na tukajipanga na tukaongea, kwa sababu mchezo unaokuja ni mchezo mkubwa zaidi na wenye hisia kubwa kwa mashabiki wetu. Kwa hiyo tulivyotolewa kule, tunajua mashabiki wetu kitu gani walichokipata na walikuwa wanatarajia nini. Kwa hiyo wamekikosa kule, ni kitu gani ambacho tunatakiwa tuandalie? Ni mchezo wa Yanga, tunatakiwa tuandalie kitu ambacho kitawarejesha katika hali yao ya kawaida.
Mlinzi wa kulia huyo wa klabu ya soka ya Simba Shomari Kapombe, lakini alitanguliwa naye Pablo Franco, kocha mkuu wa Simba. Salama, nianze na wewe. Tunafikiri kwamba Simba kuwemo katika michuano ya kombe la shirikisho, kucheza na timu kubwa kama Kaizer Chiefs, kucheza na timu kubwa kama Orlando Pirates, kumradhi, kunaweza kukawa kumewajenga zaidi kuelekea katika mechi kubwa ya kukabiliana na wapinzani wao wa jadi Yanga
Yeah, kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wanakwenda kuenjoy atmosphere ya kucheza mechi kubwa au mechi ngumu ya kimaamuzi. Walicheza hapa Benjamin Mkapa wakashinda goli 1-0, performance nzuri sana. Wameenda Afrika Kusini, yes, performance ya hali ya juu sana.
Afrika Kusini?
Tena Simba akionyesha ufundi wao mwingine kwenye kuzuia, na walifanikiwa licha waliruhusu goli moja katika dakika 90, lakini tuliona wakitoka kibingwa, naweza kusema hivyo, kwa maana kwa mikwaju ya penalty.
Kwa maana kwamba ni katika mchezo ule ilikuwa lazima timu moja itoke.
Yes, timu moja itoke, lakini unatoka kwa staili gani hilo pia ni jambo lingine. Kwa hiyo hii ni mechi nyingine ya maamuzi, mechi ambayo ina joto kubwa sana, mechi ambayo inachukua hisia tofauti tofauti za mashabiki. Kwa hiyo kucheza zile mechi mbili dhidi ya Orlando Pirates ni sehemu pia ya naweza kusema Simba wanaingia wakiwa na hali fulani hivi kwamba okay, tulishinda hapa nyumbani, tumeenda kule tumepoteza goli 1-0. Tunarudi hapa. Ile intensity ya ile mechi wanatakiwa kuiweka kwa kiwango kile kile, kwa ati ile ile wakiwa wanashambulia wakiwa nyumbani Benjamin Mkapa, kwa ati ile ile ambayo waliitumia wakiwa wajilinda katika uwanja wa Orlando Stadium. Kwa hiyo mazingira kama hayo yanaifanya mechi kuwa katika hali ya tofauti ambavyo pengine inaweza ikawasaidia wakiingia kwenye mechi na kusahau ama na kusema kwamba tulitoka kwenye mechi kubwa tunaingia kwenye mechi kubwa, na hiyo ndio sifa ya timu kubwa kama wataweza kufanikiwa kuondoka na alama tatu.
Rashid, kocha Pablo Franco katika kuzungumza kwake amezungumzia suala la yeye kutokuwa na hofu yoyote katika michezo mikubwa, akisema kwamba amewahi kucheza michezo mingi ya aina hiyo. Hii ni dabi ya Kariakoo, ni mchezo wake wa pili dhidi ya mahasimu wa Simba, Yanga. Tunafikiri kwamba ile ni kuficha hofu alionayo ndani, ama unadhani kwamba anaielewa vizuri dabi kiasi ambacho haimpi hofu yoyote?
Wewe nafikiri kwa mwalimu, nafikiri ukimsikiza vizuri, kwa mwalimu haupasi kuwa na hofu, ila unapaswa kuwa na tahadhari na mpinzani ambaye unaenda kukutana naye, na ndio maana amezungumza siku zote na kabla ya kwenda kucheza mchezo wowote huwa wanafanya nasema analysis kwa kuangalia ubora, yes, uchambuzi kwa kuangalia ubora na udhaifu wa mpinzani wake, then kupitia ubora huo wataangalia jinsi gani wanapaswa kujilinda kutokana na ubora wao kuzuia, lakini kupitia madhaifu yao wataangalia jinsi gani wanaweza wakanufaika kupitia hayo madhaifu ambayo wapo nayo.
Uchambuzi.
Na hicho ndicho mwalimu unapaswa kuambia. Kama mwalimu utaingia na hofu, unapeleka message gani kwa wachezaji wako? Unapaswa kuandaa wachezaji wako kisaikolojia, tunaenda kutana hii mechi. Pablo ameshawahi kucheza mchezo wa namna hii. Mchezo wa Orlando Pirates ulikuwa una pressure kubwa sana. Pengine mchezo huu usiwe na pressure kubwa sana kuliko namna ambavyo waliface mchezo wa Orlando Pirates. Of course sio mchezo ambao pengine unahitaji zaidi kuamua kwamba huyu anaenda kuwa nafasi ya pili akishinda au anaenda kuwa nafasi ya kwanza. That game ilikuwa inahitaji mtu anaenda kwenye nafasi ya nusu finali ama kubaki.
Ameshacheza pia mchezo wa dabi, aliandaa plani zake nzuri kwenye saa suluhu ya ambayo ilipatikana kwenye mchezo wa kwanza. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye testi ya mchezo wa kesho katika engo tofauti ukienda kutazama ameshaiface. Kwa hiyo hakuna haja ya kuingiwa na hofu. Kwa mashabiki kutabaki kuwa ni mchezo wenye pressure, lakini kwa mwalimu unapaswa kuambia wachezaji wako huu ni mchezo mwingine wa Premier League, isipokuwa tunaenda kucheza na Yanga. Strength ya Yanga ni hii, weakness ya Yanga, kwa ubora wa Yanga ni huu, udhaifu wa Yanga ni huu, tutaenda kufanya hivi kuwazuia, tutaenda kufanya hivi kuwashambulia. Ndivyo mwalimu anavyofanya.
Kesho utanijibu iwapo Pablo Franco kukataa kutuambia kama ana majeruhi yoyote katika kikosi chake ni sehemu ya yeye kutokuwa na hofu ama ni sehemu ya uoga kuona kwamba wapinzani wake watajua wapi ambako panavuja. Itakaponyesha tutaona. Ni kutaarifu tu mpenzi mwanamichezo unaifuatilia Mshike Mshike Viwanjani kwamba baadaye kidogo tutakuwa na watu kutoka katika bodi ya ligi tukiendelea kuchambua mchezo huu wa dabi ya Kariakoo. Kwa hivi sasa tuangazie taarifa nyingine ya Mshike Mshike Viwanjani, na nikwambie kwamba wadhamini wakuu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, benki ya NBC, wametangaza kuingia ushirikiano na Ncard. Hivyo tiketi zote za mchezo wa Simba na Yanga zinapatikana katika matawi yote ya benki hiyo yaliyopo jijini Dar es Salaam.
Kwa niaba ya uongozi, wafanyakazi na wateja wa benki ya NBC, nipende kutuma salamu kwa kushukuru sana kwa jinsi mnavyounga mkono ligi hii ambayo ni ligi bora kabisa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Benki ya NBC ilivyoingia kwenye udhamini huu, tulikuwa tuna lengo la kujitofautisha na wadhamini waliopita. Tulikuwa tuna malengo zaidi ya kuisaidia zaidi jamii, na tunafurahi tunapoelekea kwenye ligi, kwenye mwisho wa ligi hii tumeshasaidia kupatikana kwa ajira 3,000 kwa wachezaji, makocha na mabenchi ya ufundi, lakini pia tumesaidia kutoa bima kwa wachezaji wote 640 na familia zao. Tunafurahi zaidi kuendelea kuwa benki ya mashindano haya kwa timu zote na wachezaji wao. Kwa hivyo tunafikiri inasaidia zaidi kufikisha ujumbe na utaalamu wa masuala ya fedha. Lakini kikubwa zaidi ambacho tunataka tuwaambie Watanzania sasa ni kwamba tumekuwa benki ya kwanza kuingia ushirikiano na wenzetu wa Ncard, na sasa mawakala wetu wanaweza kuuza kadi. Kwa hiyo wale wanaweza kuuza ticket match za mechi hii. Kwa hiyo wale ambao bado hawajapata ticket, ukiona wakala wa benki ya NBC mwenye POS zetu, fika pale ukanunue kadi yako. Lakini pia ndani ya matawi yetu kuanzia leo mpaka kesho mchana tutakuwa tunauza tiketi hizi. Kwa hiyo niwakaribishe wote, tafadhali nunua tiketi yako, tukutane uwanjani. Sisi kama wadhamini tunafurahi kwamba mafanikio yetu ya ndani na nje ya uwanja yamefanikiwa.
Ni taarifa njema hizo kwa mashabiki ambao kesho watakwenda kushuhudia mtanange wa watani wa jadi pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Benki ya NBC na wenyewe sasa wanauza tiketi za mchezo wa kesho. Tukiendelea na Mshike Mshike, nikwambie kwamba mfanyabiashara na shabiki mkubwa wa klabu ya soka ya Simba, Sunderland the Only One, ametamba kwamba timu yake itapata ushindi katika mchezo wa kesho wa watani wa jadi dhidi ya klabu ya soka ya Yanga.
Kiukweli utakuwa ni mchezo mzuri, mchezo wenye hadhi ya namna yake, mchezo ambao utakayekuwa yani ni kama sikukuu, ni mchezo ambao unaaga Ramadhani sasa. Kwa hiyo mimi naamini tutaibuka na ushindi wa magoli 2-0. Naamini hivyo kwa sababu mchezo uliopita tumeonyesha kiwango kizuri, bahati tu haikuwa ya kwetu raundi ya kwanza. Kwa hiyo tulifeli kwa sababu bahati haikuwa ya kwetu, tukaweza kudraw, lakini mchezo huu naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutawafunga watani zetu Yanga.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba Mayele hatotetema katika mchezo huu?
Mayele hatotetema. Mayele hatotetema. Kuna Inonga pale, kuna mabeki mahiri, lakini tunamtegemea Mwenyezi Mungu awe upande wetu, kwa sababu mpira wa miguu una game pia. Kwa hiyo lakini pia tunamuomba Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kuwafunga Yanga ili tuweze kuwakatisha mdomo wao, kwa sababu wana mdomo sana.
Nao mashabiki wa timu za Yanga na Simba kutoka hapa jijini Dar es Salaam wameendelea kupigana vijembe kuelekea katika mchezo wa kesho wa watani wa jadi.
Wapinzani wetu kwanza nawakaribisha kesho kwa Mkapa na ndugu yangu Inonga huko kesho, yani namuonea huruma sababu mzee wa kutetema atamtetemesha kesho. Fiston Kalala Mayele.
Unawaambiaje? Pengine mtawaadhibu kiasi gani? Wametoka kimataifa, wamepoteza kule, unadhani itakuwa rahisi kuwaadhibu tena nyumbani?
Yani kesho hawa jamaa zetu naonea huruma sababu kuona huko walifungwa na hapa tunakia kuwapa pole tu. Ni pole ndo tutawapa kesho. Goli mbili basi zinatutosha sisi.
Kesho hawa jamaa wasitie hata maguu uwanjani. Tumeandalia kipigo cha goli 3-0. Mayele 2, Feitoto moja. Tumemaliza. Hamna swali yani.
Wanasema kwa upande wao watahakikisha Inonga na Mkaba Mayele mpaka dakika 90 zinamalizika.
Inonga mpaka sasa hivi bado anatetemeka kwanza mikono. Mpaka muda huu, mpaka dakika hii bado akili yake haijakaa sawa. Kesho akiingia hawezi kumkaba, hawezi.
Kwamba kesho lazima Simba akae kwa njia yote, lazima Simba akae. Tunahakikisha kwamba goli 2 Fiston Mayele, Feisal Salum Abdallah Fei Toto lazima kesho wakae mapema mapema sana, dakika ya 20 tunahakikisha tumemaliza mechi yote. Mechi imeisha, Yanga pointi 3, tunabaki kileleni, ubingwa bila kufungwa 90%. Kesho tunamaliza kazi pale Benjamin Mkapa. Tunawaambia kwamba kesho watulie, watulie kabisa, wasije uwanjani, wahakikishe kwamba tunamaliza shughuli mapema.
Mimi nawapa salamu wapinzani wakae wakijua Simba huwa anawinda kimya kimya. Ndio maana umeona hatupigi kelele, hatupigi kelele, hatupigi mayowe. Sisi mwendo wetu ni kimya kimya. Simba anapokuwa analinda, anamlinda mnyama mwenzake, huwa ananyata. Kwa hiyo sisi huwa tunanyata. Sababu Yanga tunawapa salamu kwamba wao si hawajafungwa kwenye ligi kuu. Sasa kesho ndio wanakwenda kupasuka. Tena wanaenda kupasuka kiulaini.
Na kisha kwamba katika siku ambayo Watanzania watafurahia dabi ya Dar es Salaam ni siku ya kesho. Na hakika kabisa kwamba tutafanya vitu ambavyo dunia haitoamini. Kwa sababu sisi tumetoka kwenye mashindano ya kimataifa, tumejifua vya kutosha, tumekutana na watu wenye uwezo wa hali ya juu na tumefanya vitu ambavyo dunia imeona. Na hata kama tumetolewa, sisi hatukusema, lakini watu wametusemea kwamba Simba imetolewa kwa goli la offside. Lakini sisi hatutaka kulalamika kwa sababu tumeonyesha ukomavu wetu katika mashindano yale. Lakini nataka kuwahakikishia kesho Watanzania watapata burudani ya pekee. Na ninaomba Mayele wasimtoe dakika zote 90 awepo ili wasipate sababu ya kusema.
Kesho wapinzani wala tuna wasiwasi nao, na ndio maana Simba tumekaa kimya. Tuna uhakika kabisa kikosi chetu, tuna uhakika kabisa atakapocheza lazima kesho Yanga walale chini ya goli 2.
Hamuogopi Mayele?
Wala Mayele naye Mayele akuvizia mpaka avizie ndio aingize goli. Tafuta mwenyewe mpira alafu ndio ufunge atakusifie.
Kwa hiyo unawapa salamu gani wapinzani?
Salamu watulie, kuwafunga ni lazima kama uji na mgonjwa. Yaani lazima tuwafunge Yanga goli 2 ili waweze kupigana mpaka wauane.
Nikukumbushe kwamba usiku wa deni haukawii kukucha. Kesho hawa waliokuwa wanaongea hapo ndipo tutakaojua nani atangua kilio na nani atacheka. Wadau wa michezo nchini wamesema sekta ya michezo ni miongoni mwa zile zitakazonufaika na uwepo wa filamu ya The Royal Tour Tanzania. Wadau hao wakiwemo katibu tawala wa mkoa wa Arusha Athmani Kihamia pamoja na mbunge wa Arusha mjini Mrisho Gambo wanasema kupitia Royal Tour Tanzania wana michezo wakubwa wanaweza kuja nchini na kufanya uwekezaji mkubwa, huku wengine wakija kutazama mchezo mkubwa wa dabi ya Kariakoo kati ya Yanga na Simba.
Royal Tour ni kitu kikubwa sana ambayo kimefanyika duniani na ni uwekezaji mkubwa, lakini uwekezaji wote unaozungumzwa watu wanasahau kwamba sekta mojawapo itakayofaidika sana ni pamoja na sekta ya michezo. Kama mnavyofahamu, kanda ya kaskazini hasa Arusha na Manyara ndio wachezaji wengi kwa maana ya wanariadha wanapatikana huko. Lakini kwa sasa hivi dunia inavyozidi kusonga mbele, soka la Tanzania liko juu. Mnaona kabisa kwamba katika ile top 10 ya Afrika una zile dabi ziko Simba na Yanga. Kwa hiyo ifikie kipindi kwamba wachezaji wakubwa wa hadhi ya dunia wakija kufanya utalii na kutembelea, wakaanzisha hizo football academy ambazo zitasaidia kuwa na chipukizi wengi ambao watakuwa na viwango vya kimataifa kuweza kusaidia taifa letu katika tutafuzu kwa wepesi katika AFCON na kombe la dunia, lakini ajira nyingi zaidi zitapatikana kwa sababu kwa kuwa Tanzania inaangaliwa kwa jicho la utalii. Dabi ipo ya Simba na Yanga, najua kesho kutwa. Hakuna haja ya karata kwa sababu wale wachezaji wanafahamika. Kuna timu haijafungwa na haiwezi kukubali kufungwa. Kwa hiyo itabaki tu kama bingwa. Kwa wale wengine wakijitahidi sana wakipata draw ambao ni Simba, wakipata draw inaweza ikawa pia bahati yao, lakini sioni ambapo Simba anaweza kushinda, la vivyo sioni ambapo Yanga anaweza akafungwa na Simba kutokana na hali halisi ya mwaka huu.
Kwa kweli ninawatakia la kila jema. Mimi huwa niko 50-50. Kwa hiyo ninawatakia la kila jema Yanga na Simba, ila wananikumbushia mechi waliocheza mwaka 74. Mwaka 74 nikiwa mdogo nilitoka Musoma, mimi nimezaliwa Musoma, nilitoka Musoma na kakangu nikiwa na miaka 4, nilikuwa na miaka kama 5. Kakangu alinichukua, alikuwa mshabiki mkubwa wa Yanga, akatupeleka mpaka Nyamagana. Ile mechi sijawahi kuiona tena, na natarajia ikimpendeza Mwenyezi Mungu huenda nikawa one of sponsors ili niingize kwenye ushabiki.
Mechi ya mwaka 74, na waomba wacheze mchezo wa mwaka 74 niliouona nikiwa na miaka 5.
Michezo ina nafasi pia ya kutangaza nchi. Tunafahamu kwa mfano sasa hivi ndani ya mwaka huu tunategemea pia kuwa na ugeni, mkutano mkuu wa CAF utafanyikia hapa Arusha, ambayo na yenyewe pia ni fursa ambayo itatumika kuitangaza Tanzania. Rais kama wa CAF akiwa hapa, viongozi mbalimbali wa CAF, wa mashirikisho ya mpira Afrika wakija hapa Arusha, wataitangaza Arusha, wataitangaza Tanzania. Kwa hiyo michezo na yenyewe pia inayo nafasi hiyo, kwa sababu sisi kama Tanzania, kitu ambacho watu wengi hawajui, tuna fursa ambazo sehemu nyingi duniani hazipatikani. Maajabu ya dunia yanapatikana hapa, mlima mrefu kuliko wote Afrika unapatikana Tanzania. Kwa hiyo kuna fursa nyingi sana. Kazi tuliokuwa nayo sisi ni kuitangaza Arusha, ni kuitangaza Tanzania. Na kazi hii Rais Samia ameianza kama guide namba 1, na sisi kama Watanzania tunamuunga mkono.
Unapoizungumzia dabi ya Kariakoo, unapozungumzia mchezo baina ya watani wa jadi Simba na Yanga ama Yanga na Simba, nikwambie unazungumzia rhythm ya Afrika, unazungumzia vita kubwa barani Afrika katika upande wa soka. Mimi ni Moses Mohamed, hii ni Mshikemshike Viwanjani. Nilikujuza awali kwamba tutakuwa na watu kutoka bodi ya ligi na tayari wameshafika hapa. Tuko naye Jonathan Kasano, yeye ni meneja wa ligi, lakini pia Karim Ali Boimanda, yeye ni afisa habari wa bodi ya ligi. Tunakwenda katika mapumziko mafupi, tukirejea hapa hawa wajamaa wawili watatueleza kwa kina maandalizi kuelekea katika dabi ya Kariakoo. Umefanya jambo la maana sana kuendelea kusalia hapo hapo, na huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Moses Mohamed. Nakukumbusha kwamba huu ni Mshikemshike wa dabi ya Kariakoo, na sasa hivi tunawageukia moja kwa moja wale wakongwe waandaaji wa dabi yenyewe ya ligi, dabi ya Kariakoo. Ninaye hapa Karim Boimanda, yeye ni afisa habari wa bodi ya ligi, lakini pia niko naye Jonathan Kasano, yeye ni meneja wa ligi. Karibuni sana katika Mshikemshike Viwanjani.
Asante sana. Asante sana.
La kwanza kabisa tuanze na Jonathan.
Naam.
Tungependa kufahamu maandalizi kuelekea katika mchezo mkubwa zaidi wa soka, mchezo ambao unatajwa katika zile top 5 za mechi kubwa za ligi ya ndani barani Afrika umo.
Ndio.
Maandalizi yake yakoje?
Naam, nashukuru sana kwanza kwa kupata hii fursa ya kuzungumza na Watanzania kupitia Azam TV, kupitia Mshikemshike Viwanjani. Tuambie tu Watanzania kwamba maandalizi kwa maana ya kuelekea mchezo wetu namba 160 wa ligi kuu ya NBC kati ya Young Africans dhidi ya Simba yamekamilika kwa asilimia kubwa. Hatuwezi kusema asilimia 100 kwa sababu bado kuna majukumu yanatakiwa kufanyike kati ya sasa hivi mpaka hiyo kesho saa 11.
Naam.
Lakini maandalizi yale ya msingi, maandalizi kuelekea huo mchezo yamekamilika na uko tayari kwa maana ya mchezo wenyewe, na kwa kuzungumzia tu kwa maana ya wale wapenzi watazamaji kutaka kujua, tumeanza kwa mfano sehemu za msingi kabisa ambazo zinawagusa moja kwa moja, tumeanza kuuza tiketi toka siku ya Jumapili na mauzo yanaenda vizuri na tumekuwa tukiwahamasisha Watanzania kununua tiketi mapema, kwa sababu moja kati ya changamoto ambazo sisi kama bodi, kama waandaaji tumekuwa tunaziendea ni utaratibu wa kuingia watu viwanjani.
Sawa.
Sasa utaratibu wa kuingia watu viwanjani unaanza na upatikanaji wa hizo tiketi na jinsi watu watakavyoingia.
Tiketi.
Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba watu kama watachukua tiketi zao mapema, moja itatupunguzia changamoto kubwa sana ambayo tumekuwa tunakabiliana nayo ya msongamano wa watu wa sasa zinapokaribia au tunapoelekea kwenye kick-off. Kwa hilo ni la kwanza, na tumekuwa tunawashauriana na tunashukuru sana wenzetu wa Ncard ambao wanatusaidia kwenye mauzo ya tiketi. Wamekuwa na vituo vingi vya kuuzia tiketi na zoezi limefunguliwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo hayo ni maboresho ambayo tumeyafanya. Lakini maandalizi mengine ambayo yanawagusa watazamaji moja kwa moja, kuna maandalizi ya mchezo, ni mchezo wa ligi, lakini pia kuna maandalizi ambayo tunangependa labda kuyazungumzia na wagusa watazamaji moja kwa moja au mashabiki, ni eneo la ulinzi na usalama ambalo tumekuwa na vikao vingi vya maandalizi na tumeliendea kwa ufasaha na kwa umakini, na kuna baadhi ya changamoto ambazo zimekuwa zinaonekana moja kwa moja, tumejaribu kuzitafutia suluhisho ili wateja wetu au watazamaji wetu, kama tulivyoona hii dabi inavutia watazamaji wengi, sio tu ndani au ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini kuna watu wanatoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam, kuna watu wanatoka nje ya nchi na ni wengi, na kwa hiyo kwa ukubwa huo wa tukio pia tungependa watu wahudumiwe vizuri, wahudumiwe kwa Haraka.
Ndio. Nje ya nchi.
Kwa hiyo kwenye eneo la ulinzi na usalama tumejaribu kuboresha sasa kuziendea zile changamoto. Moja wapo kati ya changamoto ambayo tumejaribu kuendea na tunataka tuhakikishie Watanzania kwamba tumejipanga vizuri kuwahudumia ni wale ambao wanakata tiketi upande wa upande mmoja, lakini unapokaribia mchezo kuanza then wanahamia kwenye upande ambao aidha hawakustahili au hawakutakiwa kuwa kule. Jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama wamejipanga vizuri. Kwa hiyo tuwashauri tu wapenzi watazamaji watakao kuja kesho uwanja wa Taifa wasije wakajaribu hilo la kuhama kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, kwa sababu pia ni kosa, lakini pia wamepanga.
Hapa Jonathan unazungumzia majukwaa sasa. Yaani mtu kwa mfano amekata tiketi yake ya shilingi 10,000, baada wakati mchezo unaendelea kwenda anakwenda sehemu ambayo wanakaa watu wa tiketi za shilingi 20,000 ama 30.
Ndio. Ndio. Kabisa. Kabisa. Ya, tumekuwa na hiyo changamoto.
Aha, sawa sawa.
Sasa watu wanaokuwa kwenye ile eneo la mzunguko juu wanakuja kwenye hizi eneo la VIPC na VIPB.
Mzunguko
Kwa hiyo ni eneo ambalo tumeamua kuliendea na tumejipanga vizuri, na tuhakikishie wale watu watakaonunua zile tiketi zao basi kesho wataenda kuhudumiwa na watakaa kwenye yale maeneo yao, na tuwaombe tu wale ambao wanafanya kwa bahati mbaya basi kwa kesho wajitahidi wakae yale maeneo ambao watakuwa wamelipia.
wanayostahiki wamelipia. Karim Boimanda, afisa habari bodi ya ligi. E bwana, kuna majadiliano kwenye mitandao ya kijamii, ni kama mkanganyiko bado haijaeleweka, lakini wewe utatusaidia kuweza kufahamu hili likoje. Dar es Salaam Young Africans kama mwenyeji wa mchezo wa kesho walimtangaza waziri wa TAMISEMI Innocent Bashungwa kuwa mgeni rasmi wa mchezo wa kesho. Bodi ya ligi ikamtangaza waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Mohamed Mchengerwa kuwa mgeni rasmi wa mchezo wa kesho. Hili linakuwaje? Mchezo wa kesho utakuwa una wageni rasmi wawili kwa wakati mmoja?
Hapana, hapana, kwa sababu bodi ya ligi kikanuni ndiyo taasisi iliyokasimiwa mamlaka ya kuendesha na kusimamia ligi hizi tatu, kwa maana ya ligi kuu, ligi daraja la kwanza kwa maana ya championship, lakini pia ligi daraja pili ambayo inafahamika kama First League. Kwa kuwa na mamlaka hayo, bodi ya ligi inasimamia kila kitu kinachohusisha michezo ya ligi zote hizo tatu nilizozitaja. Ndio sababu tunapozungumzia masuala ya viingilio vya uwanjani, bodi ya ligi ndio inapanga ratiba ya ligi na masuala mengine mbalimbali. Kwa hiyo hata linapokuja swala la mchezo wa ligi, kama ambavyo bodi ya ligi inakuwa imeshapanga tarehe ya mchezo, muda wa kuanza mchezo, ndivyo hivyo bodi ya ligi pia inaweza ikapanga kuwa na mgeni rasmi ama kutokuwa na mgeni rasmi, lakini ikiamua kuwa na mgeni rasmi basi kumteua na kumtaja yule mgeni rasmi. Kwa hiyo taarifa za kwamba Young Africans Sports Club wamemtangaza, kiukweli mimi siwezi kusema ninazo, kwa sababu nimesikia tu baadaye sana, baada ya kuwa sisi tumeshatoa taarifa kwamba kuna contradiction, wageni rasmi wanakuwaje wawili. Lakini watazamaji wa Mshikemshike wanachotakiwa kufahamu ni kwamba bodi ya ligi ndio yenye mamlaka ya kumtangaza mgeni rasmi wa mchezo wowote, na ndicho tulichokifanya muda mfupi uliopita.
Mgeni rasmi.
Tumemtangaza waziri mwenye dhamana ya michezo kuwa mgeni rasmi wa mchezo huo.
Kuna namna yoyote pengine katika hali yetu ya busara kama mwenyeji wa mchezo, kuna namna ambayo labda huwa mnawasiliana naye kushauriana na nini ili kuweza kumpata mgeni rasmi wa mchezo?
Yeah, sahihi kabisa, sahihi kabisa. Timu mwenyeji ana nafasi ya kushauriana na bodi ya ligi kuhusu masuala mbalimbali ikiwemo viingilio, hata hilo swala la mgeni rasmi. Na hata hili ambalo tunalizungumza hapa muda huu, Young Africans Sports Club walishawasiliana na bodi ya ligi na mazungumzo yakaendelea na mwisho wa siku tukafikia muafaka na kwamba swala hilo liliishia hapa ambapo bodi ya ligi imemtangaza waziri mwenye dhamana ya michezo kuwa mgeni rasmi.
Umemtangaza. Kuna kwa sababu tu za kiushabiki na nalichukua hili kwa sababu ya ukubwa na uzito wa mchezo wa dabi ya Kariakoo na uelewa wa mashabiki wa klabu hizi mbili. Pengine katika muktadha mwingine, timu ya soka ya Simba wakati wa mchezo wa kombe la shirikisho robo fainali ilimtangaza Mheshimiwa Abdulrahman Kinana, kanali mstaafu, kuwa mgeni rasmi katika mchezo wao dhidi ya Orlando Pirates. Pengine mashabiki wa klabu nyingine wanafikiri kwamba na wenyewe wana haki hiyo.
Ni nini kinachotofautisha sasa muktadha?
Kumtangaza, unajua hatua ya kumtangaza mgeni rasmi ni hatua ya mwisho baada ya huo mchakato mzima wa kumpata huyo mgeni rasmi. Kwa hiyo taasisi inayosimamia ule mchezo, kwa mfano umetolea mfano mchezo wa kombe la shirikisho Afrika ambayo hii yenyewe inaandaliwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF.
Ndio. Sawa.
Ni kwamba mchakato wa kumpata huyo mgeni rasmi ulishirikisha pande zote mbili, na mwisho wa siku linapokuja swala la kutangaza, basi inawezekana kwamba shirikisho liliamua Simba Sports Club wamtangaze mgeni rasmi, lakini pia shirikisho wenyewe pia walitoa hiyo taarifa ya kuhusu huyo mgeni rasmi. Kwa hiyo hata hili la mgeni rasmi wa mchezo huu kati ya Young Africans Sports Club na Simba Sports Club utakaochezwa kesho, baada ya kufikia mwafaka, ni kwamba bodi ya ligi ndio tulikwenda kutangaza. Inawezekana wakati sisi tunatangaza, kwa sababu tayari taarifa hiyo ya mgeni rasmi Young Africans Sports Club walikuwa nayo, inawezekana wakati tunatangaza na wao wangewatangazia kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii na kadhalika, kama sisi ambavyo tumetangaza. Kwa hiyo nafikiri hapo ni swala tu kwamba watu taasisi na taasisi mnakaa chini mnakubaliana kuhusu jambo fulani, then taasisi mojawapo inatangaza kama tulivyofanya sisi, tumetangaza mgeni rasmi.
Kwa kifupi, kwa kuhitimisha, Jonathan, dabi ya Kariakoo tumeitaja mwanzo ni miongoni mwa mechi tano kubwa barani Afrika zinazotajwa katika ligi za ndani.
Naam.
Nyinyi kama
Uendeshaji.
waendeshaji wa hii ligi, mnajivunia ama mnajisikia fahari kiasi gani kuandaa mchezo ambao Afrika nzima itaacha shughuli zao na kukodolea macho?
Shukrani kwa swali zuri. Sisi kama waendeshaji wa ligi nzima dabi ni kioo cha ligi yenyewe, yani ndio mchezo ambao unabeba ligi, na sisi tunajivunia kwa sababu tuna dabi ambayo ina hadhi. Kwenye ukitaja dabi tano bora barani Afrika utaacha dabi ya kwetu. Kwa hiyo ina maana inapandisha pia hadhi ya ligi. Kwa hiyo na ndio maana hata kwenye kuelekea mchezo wenyewe maandalizi yetu na jinsi ambavyo tunauandaa mchezo, ambavyo tunajiandaa sisi wenyewe inakuwa tofauti. Ni kwa sababu tu ni kwamba tunajivunia kuwa na hiyo dabi, lakini pia ni jambo kubwa, ni kioo cha ligi yetu, lakini pia ni kioo cha nchi kwa sababu mchezo unaotangaza nchi pamoja. Tumesikia sasa hivi nchi yetu inaelekea kwenye kutangaza utalii, na moja kati ya kampeni ambayo tutakuwa nayo kwenye hii dabi ni kutangaza utalii au kusherehesha tukio la Royal Tour. Royal Tour inazungumzia utalii, lakini unapoongelea duniani sasa hivi utalii wa kimichezo ni moja kati ya sekta inayokuwa kwa kasi kubwa sana.
Kwa kasi sana,
Na unapoongelea utalii wa kimichezo ni kwenye dabi kama hizi ambazo zinavuta watu. Kuna watu wamekuwa wanatuulizia kuhusiana na hii tarehe haibadiliki, haibadiliki, haifanyi nini kwa muda.
kutoka mataifa mbalimbali,
Ni kwamba kuna watu wametoka nchi mbali, kuna watu wametoka mpaka, kuna waandishi wametoka mpaka Ujerumani, kuna waandishi wametoka Swiss, South Africa, kuna karibu. Kwa hiyo ni sehemu ya utalii na sisi kesho tunaenda kuadhimisha kwa kumpongeza pia mama kwa jambo alilolifanya, kuhamasisha utalii, lakini michezo ni sehemu ya utalii. Lakini kwa hiyo hii dabi ni kubwa na sisi kama bodi tunajivunia sana.
mnajivunia sana. Karim Boimanda, kwa kuhitimisha, wito wako kwa mashabiki wa klabu zote mbili na wapenzi wa soka kwa ujumla ambao kesho macho na masikio yao yatakuwa katika dimba la Benjamin Mkapa
Ya kwanza kabla sijatoa wito wangu kwa mashabiki, niseme tumekuja hapa tukiwa na tiketi 10 kwa ajili ya watazamaji wa Mshikemshike ambao sijajua Moses mtafanyaje namna ya kuwapata, lakini tiketi hizi zimetoka Bodi ya Ligi Kuu Tanzania na ni zawadi kwa mashabiki wanaofuatilia kipindi hiki ambacho tunaamini kimekuwa kikifanya kazi kubwa katika kutangaza mpira wetu, kuitangaza Ligi Kuu ya NBC. Lakini nikirejea kwenye swali lako, niseme wito wangu mimi kwa mashabiki ambao wanajiandaa kwenda kuishuhudia dabi hii, ya kwanza kabisa ni jambo kubwa ambalo Watanzania tunajivunia ustaarabu, upendo, Twende uwanjani kama ambavyo tunasisitiza mchezo wa kiungwana kwenye eneo lile la kuchezea, kwa maana jambo hilo likiwahusu wachezaji, basi pia tuwe waungwana pia jukwaani, tuepuke matukio ambayo yanaweza kuchafua mchezo huu.
ya Kariakoo.
Tukumbuke tu kwamba watu kama alivyosema Jonathan, watu kutoka mataifa mbalimbali wataufuatilia huu mchezo. Watu kutoka mataifa mbalimbali wameomba, kwa mfano wanahabari wameomba accreditation kwa ajili ya kuja kukava huu mchezo. Kwa hiyo wao wakija, basi tuwaoneshe ubora wa huu mchezo na tuepuke kuwaonesha vitendo ambavyo inawezekana wakaviona kama vile vinauchafua ama ni vibaya kwa mchezo huu mkubwa ambao ni taswira ya ligi nzima.
Haya, niwashukuru sana Karim Boimanda pamoja naye Jonathan, wao wote kwa pamoja kutoka bodi ya ligi na namna ambavyo wameweza kutueleza. Nikukumbushe kwamba Karim Boimanda ametueleza hapa kwamba kuna tiketi 10 kwa ajili ya mashabiki wa Mshikemshike Viwanjani kuweza kwenda kutazama dabi ya Kariakoo kesho. Utaratibu wa namna ambavyo tiketi hizo zitapatikana, tafadhali endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii, hususan akaunti maalum kabisa ya Azam Sports 2, akaunti yetu ya michezo ya kule Instagram, na yenyewe itakuwa ikitoa utaratibu mzima na namna ambavyo washindi 10 watapatikana. Sasa tuendelee na Mshikemshike Viwanjani. Nikwambie kwamba mchezo kati ya Azam FC leo hii walipotoka sare dhidi ya Geita Gold, nini ambacho kimejiri huko? Goli la kujifunga la mlinzi wa Geita Gold FC Chilo Mkama katika dakika ya 89 limewapa faida matajiri wa Chamazi Azam FC ya kupata sare ya mabao 2-2 dhidi ya wenyeji wao katika uwanja wa Nyankumbu mkoani Geita. Geita Gold waliandika goli la kwanza katika dakika 26 kupitia kwake George Mpole, lakini dakika ya 35 Ismail Azizi Kada akaisawazishia Azam FC. Dakika ya 82 Dani Lianga akaifungia goli la pili Geita Gold FC, na dakika ya 89 Chilo Mkama akajifunga na hivyo kusababisha sare. Baada ya mchezo huo, wachezaji wa timu zote mbili wamezungumzia hali ya mambo ilivyokuwa.
Mimi kama mshambuliaji kila siku lazima nitamani kufunga. Kwa hiyo kila ninapopata nafasi najitahidi kuwa mtulivu, nifunge, nisaidie timu yangu iweze kupata pointi tatu. Kwanza pointi tatu, mengine yanafuata.
Lengo la kuwa top scorer msimu huu bado liko pale pale?
Ya kuwa top scorer, kila mshambuliaji anayecheza timu zote za ligi kuu anatamani kuwa mfungaji bora. Nadhani mimi mechi bado zipo nyingi, nitapambana niweze kufunga zaidi na zaidi, ikiwezekana niweze kuchukua kiatu cha ufungaji bora.
Siri ya ugumu kwa wapinzani wenu wakija hapa Nyankumbu ni ipi?
Yani sisi tuna train katika uwanja wetu vizuri, tunaujua vizuri uwanja wetu, tunautumia vizuri uwanja wa nyumbani.
Ishapita, tuna mechi na Kagera. Najua Kagera ni timu ngumu, siku zote tunapocheza kuna ushindani, ila nadhani mechi hiyo tutarekebisha makosa yetu tuliokuwa tumefanya, kisha tunapata matokeo.
Azam FC imekuwa haina mfululizo wa matokeo mazuri kwenye mechi kama 5-6 zilizopita, mmeshinda mara moja, mna sare mbili na zingine mmepoteza. Hii inatokana na nini hasa? Ile kasi, kuna muda mlikuwa mnapita katika kipindi kizuri, lakini tena mmerudi kuwa slow.
Huu ni mpira, mpira ni mchezo wa ushindani, kila timu inajipanga kuhakikisha inapata matokeo. Sio kama Azam tu peke yake ndio inashinda, ina draw, inafungwa. Ukiangalia katika ligi labda timu mbili ndio ziko katika consistency hiyo hiyo, lakini baki zote hivyo hivyo. Ila ndio hivyo, tutarekebisha mchezo unaokuja tuhakikishe tunashinda mfululizo.
Watani wa jadi Yanga na Simba, miaka na miaka imekuwa ikitawaliwa na matukio mengi ya kusisimua sana. Sikiliza mkasa huu wa mwaka 1985 ambapo pambano la Simba na Yanga lilivunjika baada ya Yanga kupata penati dakika za majeruhi za mchezo huo. Mwenzetu Hassan Mvula anasimulia kumbukumbu hii yenye kusisimua sana.
Ishaka Hassan Chuk, huyu si Mnigeria bali ni Mtanzania aliyefananishwa na mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Nigeria na klabu ya soka ya Enugu Rangers, Christian Chuk. Ni miongoni mwa wachezaji wachache waliowahi kutokea hapa nchini kwenye matumizi mazuri ya akili. Ndiye aliyekabidhiwa jukumu la kupiga mkwaju wa penalti iliyoleta kizaazaa kilichobaki katika historia ya kumbukumbu ya wapenzi wa mchezo wa soka hapa nchini. Mwenyewe anaanza kwa kujisifu kuwa hajawahi kukosa penalti katika historia yake yote ya kuichezea Yanga.
Penalti zote nilikuwa naweka kwenye kamba tu.
Yale mazingira ilikuwaje mpaka Simba walipoona wewe sasa unaukaribia ule mpira kwenda kupiga penalti wakaamua kususia kabisa ile penalti isipigwe?
Ya mazingira yalikuwa ni kwamba tulikuwa tunacheza mechi ya mwisho kabisa ambayo ndio alikuwa anatakiwa apatikane bingwa wa Tanzania mwaka huo 85. Sasa na tulikuwa tumekwenda Sare ya pointi, wao walikuwa na pointi sawa na sisi. Kwa hiyo ilikuwa natakiwa mtu amfunge mwenzake ndio achukue ubingwa. Na tumecheza ule mpira karibu takriban kwenye dakika 70 au 75, zikawa zimebakia dakika chache kabisa mpira kumalizika. Matokeo yake tukapata penalty. Sasa tulipopata penalty ile, marehemu Juma Mkambi wakati ule alikuwa ndio kapteni wangu, naona bwana akaniambia, bwana Isiaka, piga penalty na wewe ndio utatupa ubingwa. Nikamwambia hamna matatizo. Sasa wakati nachukua mpira nataka kwenda kuweka pale kwenye sehemu point ya kupigia penalty, naona bwana akatokea Zamoyoni Mogela, akatokea marehemu Rafael Paul pamoja na Twalibu Hilali. Naona bwana akasema, bwana hii penalty kama unapiga wewe sisi hatutaki. Naona bwana labda apige mtu mwingine. Sasa nikawa watu wanakaa sisi tu kama tunashangaa kwamba yani timu yetu sisi, sasa wao kwa nini watupangie mpigaji? Unaona bwana. Basi hao wakasema bwana huyu bwana ndo atapiga. Yule goalkeeper wao Omari Saleh wakati ule akasema bwana mwacheni apige, lakini hao jamaa wakasema bwana hapana, kama anapiga huyu sisi penalty hii haipigiki.
Ile mechi ilivunjika. Ilivunjika, lakini kuvunjika nafikiri refa alikuwa sababu. Kwa sababu maamuzi yake ilikuwa anatatanisha. Akifuatwa na sisi wachezaji wa Simba anasema ni foul ipigwe, kwa sababu yule nani huyo Omari Saleh kweli alivamiwa. Sasa mpira wa zamani unajua sheria zake kidogo zilikuwa, kavamiwa kaangushwa. Kwa hiyo ule mpira ukielekea nyavuni, Twalibu sijui ulimgonga mkononi au kuingia nyavuni. Refa akasema, sasa kwenye maamuzi hapo refa ndo aliyumba. Akapiga filimbi kwanza akasema foul. Walivyomfuata wachezaji wa Yanga anasema penalty. Kwa hiyo ndio ilivyoishia hapo.
Refari alichofanya ni kwamba kusubiri muda ule ambao unapaswa kusubiri, naona bwana kama kunatokea na mgomo wa aina yoyote. Muda ulipokamilika akapiga filimbi ya kumaliza mpira. Kwa hiyo pambano likawa limeishia hapo. Kwa hiyo sasa ikawa haijulikani maamuzi yatakuwaje, nani atakuwa bingwa. Kwa ile siku ikapita. Siku iliyofuata sasa katika kipindi cha michezo cha Radio Tanzania na ni saa 2 kasorobo, ndio mwenyekiti wa Fati wakati ule alikuwa mzee wetu Said El Mamri. Naona bwana wamekaa katika kikao chao wakaamua kwamba Simba waligomea mchezo, kwa hiyo Yanga apewe pointi 3 na magoli 3. Kwa hiyo hapo hapo tukatawazwa mabingwa wa nchi.
Tunakumbuka pia timu zilikuwa zina wale mashambuliaji wenye kutumia maguvu sana kama kina Zuberi Magoa na kadhalika. Wewe ulikuwa unakabiliana nao vipi?
Yaani kweli kama hivyo unavyosema ni kwamba wakati ule mafuadi karibu wa timu zote walikuwa ni mafuadi wenye nguvu na wanatumia akili vile vile, lakini basi tu unajua kipindi cha nyuma tulikuwa tunajiandaa vizuri. Mtu unafanya mazoezi ya kutosha yanakujenga mwili, unatumia akili lakini na nguvu unakuwa nazo, sio kwamba unakuwa huna nguvu kabisa, lakini unatumia akili zaidi. Na ndio hivyo, bahati nzuri sema au si mbaya ni kwamba nilikuwa na mafuadi ninaokutana nao wote walikuwa ni mafuadi walioshiba, kwa sababu kama Simba walikuwepo kama wakina Magoa, walikuwepo na marehemu Adam Sabu, walikuwepo na marehemu Martin Kikwa, wote nimecheza nao na wote walikuwa ni watu ambao wameshiba. Lakini nilikuwa ni mtu ambaye natumia akili, naona bwana, nguvu nilikuwa natumia kiasi, lakini akili nilikuwa natumia nyingi. Kwa hiyo hicho ndo kilichokuwa kinanisaidia kupata mafanikio ambayo nimeyapata.
Waswahili husema baada ya kisa ni mkasa. Hassan Mvula huyu akiwa ametuletea mkasa mzito wa mwaka huu 1985 wa dabi ya Kariakoo. Ndivyo ambavyo tunautamatisha Mshike Mshike hii leo, na studioni nilikuwa naye Rashid Saif pamoja naye Salama Ngale. Niwaambie kesho hatumwi mtoto dukani. Usiku wa deni haukawii kukucha. Tukutane tena Jumatatu hapa hapa tujue nani alilia, nani alicheka. Mshike Mshike Viwanjani unatamatika namna hiyo.